Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa zetu kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi. Unafahamu kwamba mbilinge mbilinge za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara zimeanza kurejea, na unafahamu kwamba huu ni mwezi wa kimataifa zaidi. Unafahamu kwamba kombe la shirikisho huko kitaweza kupigwa, kombe la klabu bingwa barani Afrika pia kitaweza kunuka kama ilivyo kawaida. Sasa kama kawaida na kusogezea kikosi ambacho kocha Nabi ameweza kukiandaa kwa ajili ya mchezo wake wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mchezo ambao unakwenda kupigwa kwa siku ya kesho, ambao unafahamu kwamba Yanga wanahitaji kuweza kuandika alama tatu ndani ya ule ubao wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ili kuweza kuongeza idadi ya point kumwacha mpinzani wake Simba Sport Club. Hivyo basi golini ataendelea kusimama si mwingine bali ni atakuwepo Djigui Diarra Screen Protector. Unafahamu bora wake, amekuwa na nafasi nzuri sana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unafahamu kwamba Metacha Mnata alikuwepo na ameweza hapa nazungumzia Djigui Diarra alikuwepo na bado ataendelea kuwepo kwa sababu mkataba wake unamruhusu kuendelea kukaa zaidi ya misimu miwili kwa sababu aliweza kuongeza mkataba hapo siku za nyuma. Kwa hiyo ubora wake ndio unamfanya kuendelea kuweza kukaa ndani ya goli la Yanga. Huku beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Sodaya Bembo, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zina uwezo wa kupandisha mashambulizi, kurejea, kuweza kuja kukaba na kuweza kutengeneza nafasi za kuweza kufunga. Kwa hiyo Djuma Shaban atakuwepo ndani ya mjengo. Huku beki namba 3 atakuwepo Lomalisa Mutambala, unafahamu moja kati ya beki ambazo za kwenda, beki ambayo ina uwezo wa kupanda kama kawaida na kupandisha na kuweza kumwaga cross zile ambazo zinakuwa ni hatari kwa lango la mpinzani. Pia amekuwa na uzoefu wa kwenda na kurudi, tackling za kufikia kabisa, kuhusiana na hilo usiwaze. Huku beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Dickson Job umahiri wake unafahamu, moja kati ya beki ambazo zimetulia kiukweli anapokuwa katika kazi yake eneo la ulinzi. Huku beki namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Mwamnyeto anasimama katika show hiyo nzima kabisa. Huku unazungumzia huyu atakuwepo ni namba 6, ni Khalid Aucho. Baada ya kuweza kutoka majeraha ameweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African baada ya kukosekana kwa wiki moja. Sasa hivi ameweza kupona majeraha yake na yupo uwanjani kuweza kukisubiri kipute huko. Hiki ni kikosi cha Namungo, unaona mziki ambavyo wanazidi kupangiwa. Sasa namba 7 anasimama Jezidu Kapel Moloko, nafahamu bora wake, moja kati ya mawinga ambao wanakimbia pia. Katika mikimbio yake kumekuwepo na faida kubwa sana, kwa hiyo utaweza kushuhudia shughuli yake. Huku namba 8 atakuwepo Abubakar Salum Shua Boy, unafahamu bora wake, moja kati ya viungo wazuri kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unazidi kuona kikosi kinavyozidi kupamba moto. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele akiweza kusaidizana na namba 10 atakuwepo si mwingine bali Kennedy Musonda ambao watakuwa wakicheza kama double striker, yani washambuliaji wawili wakiweza kulisakama lango la klabu ya Namungo. Namba 11 anasimama si mtu mwingine bali ni Bernard Morrison. Morrison ameweza kurejea ndani ya kikosi hicho baada ya kuweza kutumikia ile adhabu yake ambayo ilikuwa ni kuchelewa kambini, ambapo kocha Nabi aliweza kumpatia adhabu ya siku kadhaa kutoweza kushiriki katika michezo ya ligi kuu. Yani hiyo ni adhabu ya ndani kwa mujibu inavyosemekana. Hivyo ameweza kumaliza ile ishu yake na kocha Nabi, kwa hiyo unaambiwa ameweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo ndio kikosi cha Yanga dhidi.